Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman akizungumza katika mahafali ya 4 ya wasaidizi wa sheria amesema uamuzi huo utasaidia kupunguza vitendo vya udhalilishaji na kuitaka jamii kuondoa muhali. Amewataka wasaidizi wa sheria kuwa karibu na jamii katika kushirikiana na vitendo vyovyote ikiwemo ubakaji na matumizi ya dawa za kulevya.
Jamii inakabiliwa na matatizo mengi. Kuna mambo yanatendeka katika jamii, udhalilishaji na unyanyasaji wa watoto. Kuhakikisha kwamba tunatoa taaluma ya kutosha kwa jamii kuelewa athari zake na mabaya yake, kwa sababu yale ndio yanatupotoshea jamii yetu. Nani hajui leo kwamba madawa ya kulevya yanatuharibia maisha yetu, vijana wetu na mustakabali wetu? Udhalilishaji wa watoto, na sasa hivi tumeshaamua kabisa swala la udhalilishaji wa watoto hakuna sumile. Tumeshatengeneza task force yetu vizuri, DPP, polisi, mahakama, ofisi ya mwanasheria mkuu na wizara. Hakuna swala la kuwekewa dhamana. Sasa unakwenda umefanya kitendo cha udhalilishaji ndani.
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed amesema wasaidizi wa sheria wana msaada mkubwa katika jamii, hivyo wanapaswa kutambua umuhimu wao.
Wasaidizi wa sheria, moja ya kazi ya kutusaidia ni kuwafanya hawa wananchi wasiingie kwenye hii migogoro. Tusiwasubiri waingie halafu tukaenda kuwasaidia kuwatatua migogoro baina yao. Tusaidieni wasiingie kwenye hii migogoro ili kusudi tuwe na muda wa kufanya shughuli nyingine za maendeleo.
Jumla wasaidizi wa sheria 53 kutoka Unguja na Pemba wamepatiwa vyeti, ambapo wamekiomba Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar kuendelea kuwa karibu na wasaidizi hao katika kutoa msaada wa kisheria.
Wanakuwa wanatuwekea vikwazo mpaka ipelekwe barua kwa mkuu wa wilaya, hali ya kuwa tayari tumeshaenda kujitambulisha kwao, ni kuwa waturuhusu tu tuweze kuitisha ule mkutano, lakini wanakuwa hawatufahamu kwa namna moja ama nyingine.
Nikiripoti kutoka Kijangwani, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.